Hii ni Mtoro TV.
وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا وللرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا آمين آمين آمين. Ikhwani fillah, khutba imeeleza masala muhimu sana, na ilikuwa nisiseme kitu, lakini kwa vile ikhwa wamenipendelea kunipa nafasi hii, nafikiri hata sahibi yangu pia Sheikh Uthmani nisiponena hatafurahi. Na mimi sitotoka katika maudhui ambayo kwamba ameizungumza Sheikh Uthmani katika khutba ya Ijumaa. Kadhia ya mali, unajua kuna baadhi ya watu katika sisi Waislamu kianza kuzungumza mambo na pesa na mali, anasema mbona nyinyi watu mnapenda sana pesa, mko na shida gani na mali nyinyi? Yaani kuna baadhi ya watu wanafikiria kana kwamba mali na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Kumbe mali ni iko ndani ya Uislamu. Katika arkanul Islami kuna nguzo ya nini? Ya zaka. Zaka ni mali tu. Kama huna mali wewe hauhutubiwi na masala na zaka. Zaka inazungumza na watu wenye mali. Sasa utawaambia watu watoe kama hujawaamrisha watafute? Utawaambia watoe watu kitu wasiokuwa nacho? Faqidu shay'i la yuti. Waarabu wanasema mtu asiyekuwa na kitu hawezi kutoa. Ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, baada na'udhu billahi minash shaitani rajim, katika suratul Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bilghaib. Yesu Mungu azungumzia waumini ambao kwamba waamini masala ya ghaib. Katika nguzo za imani ni al-imanu bilghaibi, lazima waamini masala na ghaib, waamini malaika, waamini kadha kadha, siku ya mwisho na mfano wake. Wayuqimuna as-salata, wasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iman, sala, kutoa kile ulichoruzukiwa, kuonesha ahamia ya mali. Lakini si hivyo tu, tusomeni historia yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, alipofika tu kitu cha kwanza alichokifanya ni kujenga msikiti. Msikiti wenyewe haukuwa msikiti kama huu ya kwetu ambao kwamba tunaswali namna hii. Ilikuwa ni misikiti ya miti imeezekwa na makarara ya mitende, na chini kulikuwa hakuna busati wala hakuna chochote, ilikuwa ni mchanga tu. Ndio maana yake unaambia kwamba Mtume na maswahaba walikuwa wanaswali na viatu. Hawakuwa wanaswali na viatu katika misikiti yenye mabusati. Pia kuna baadhi ya ndugu zetu wanaelewa makosa. Ukiambiwa kuswali na viatu ni sunna, siku katika busati kama hili la. Mtume hakuswali kwenye busati, alikuwa anaswali kwenye mchanga. Kwa hivyo kama una msikiti wako chini imeweka michanga vizuri na vijichangarao vidogo vidogo, hakuna neno ingine mswali na viatu. Lakini msikiti kama huu umetandikwa mabusati, makapeti mazuri, uje uingie na viatu, huo ni wenda wazimu. Rumu yako mwenyewe kulala na mke wako huingii na viatu. Je, msikiti wa Mungu ataka kuingia na viatu? Kwa hivyo haya masala pia yafahamike hivyo. Baada ya hapo, kitu alichokifanya Mtume, mashruu aliyoifanya kubwa, mradi mkubwa aliofanya ni kununua soko. Aliuliza, soko kubwa hapa la Madina linamilikiwa na nani? Akaambiwa soko kubwa hapa la Madina linamilikiwa na Mayahudi. Linamilikiwa na Mayahudi? Ndio, linamilikiwa na Mayahudi. Wakati huo fahamu ya kwamba ndio wanaanza process za mwanzo za kuunda dola ya Kiislamu. Mtume hakusema wacha tujenge msikiti ya gorofa kubwa hapa, tufanye hivi tufanye hivi. Dola ya Kiislamu ama Uislamu unaanza kuundwa kwanza na kutengeneza uchumi. Mtume akawakusanya wale mabilionea wa kisahaba kina Saidina Uthman bin Affan na kadha na kadha, akawakusanya akawaambia, sasa mradi wa kwanza ambao kwamba tutaanza baada ya kupata huu msikiti wetu ni kununua soko la Madina. Masahaba wakatoa pesa, wale mabilionea wa kisahaba, likanunuliwa soko la Madina likawa chini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukumbuke soko hilo Mayahudi sio kwamba walikuwa wanauza tomato na nini na vitunguu, hapana. Lilikuwa ni soko la dhahabu, lilikuwa ni soko la vitu vya thamani, mujawharat.
Na Mayahudi wao wako mbele katika masala haya toka kitambo sana. Basi lile soko likawa liko chini ya Mtume. Alafu kisha angalia uadilifu wa Uislamu jamaa. Mtume hakusema sisi sasa ndio tuko na pawa na nini, hawa Mayahudi makafiri wakubwa, soko hili sisi twalichukua tu, la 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 la. Kuonyesha Uislamu unataka uadilifu. Hata wewe ukishakuwa na pawa haimaanishi kwamba mali za watu uende ukapore uingize katika nini, kutia nguvu utawala wako. La, ni kitu ambacho kwamba hakifai. Mwenyezi Mungu hataki. Kama unakitaka kitu cha mtu hata kama ni mtawala, fanya nini? Nunua, ongea na mwenyewe akuuzie. Wakanunua soko la Madina likawa liko chini ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika soko la Madina hilo ndio wakatoka kina Abdurrahman bin Auf katika mabilionea wakubwa wa kisahaba. Angalia Abdurrahman bin Auf baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuunganisha undugu baina ya Ansar na Muhajirun, yeye alikuwa hana kitu. Yule ndugu yake akamwambia, mimi niko na mali alhamdulillah, niko na shamba, niko na kadha, mimi niko na wake zaidi ya mmoja, chagua mke unayemtaka, mimi nitamwacha umuoe wewe, na chagua shamba lolote nitakupa. Akasema, Mwenyezi Mungu akubarikie katika wake zako, Mwenyezi Mungu akubarikie mali zako, lakini mimi nataka kitu kimoja tu, nataka mlango tu wa duka basi katika soko la Madina, alafu nataka nipate mtaji wa kuanza kuuza maziwa basi. Angalia watu wenye akili. Basi akapewa mlango wa duka, akaanza maziwa kadha kadha, ikaenda ndio mpaka akawa katika mabilionea wa kisahaba. Masala kadhia ya nini? Kadhia ya mali. Hata tunapozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiambiwa kwamba siku kulikuwa kukiketi nyumbani kwake siku tatu hakujapikwa, usifikiri kwamba alikuwa hana. La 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 la, hasha. Mtume hakuwa hivyo mnavyofikiri kwamba alikuwa ni lofa fulani hivi. La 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 la. Ukisikia nyumbani kwa Mtume kulikuwa siku tatu kunaketiwa, watu wanaketi hakujapikwa, ni kwa maana vyakula ambavyo kwamba walikuwa wakila tende, wakila maziwa ngamia, wakila na tende kadha, siku mbili siku tatu, kisha baada yake kunatengenezwa mikate na mfano wake. Sio kwamba labda kulikuwa kunapita watu wanaketi kuanzia asubuhi mpaka jioni hakujaliwa. La la la, haikuwa hivyo. Angalia, soma katika kitabu cha Ibn Qayyim Zadul Maad, alipoanza kuzungumzia mali za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Soma katika kitabu hiki utaona Mtume alikuwa anafuga ngamia, Mtume alikuwa na ng'ombe, Mtume alikuwa na mashamba, Mtume alikuwa na mbuzi, Mtume alikuwa na shamba la Fadak. Shamba la Fadak ilikuwa ni shamba kubwa kweli kweli. Vitabu vya tarehe vinasema ilikuwa katika mavuno anayovuna pale, alikuwa anaweza kupata chakula cha kugawanya, kutoa sadaka, lakini alikipata chakula cha kuweka akiba ya mwaka mzima kuwekea wake zake. Mtume alikuwa na wake wangapi? Mtume alikuwa na wake 11. Sasa wewe fakiri anaweza kumiliki wake 11? Mke mmoja mwenyewe anakutoa jasho. Je, upele wake 11 unaweza kumiliki ukiwa fakiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mali, isipokuwa Mtume alikuwa ni zahid. Nini maana ya zahid? Zahid yani kuwa na zuhudi katika dunia. Kuna baadhi ya watu wanaelewa vibaya, yani ni kutokuwa nacho. Hapana, kuwa na zuhudi ni umiliki, alafu zile vitu ulivyovimiliki visikushughulishe. Hiyo ndio zuhudi. Lakini kama huna, wewe ni fakiri maskini. Sasa Mtume alichokuwa anakifanya, alikuwa zile mali zake anazitoa tu, anazitoa yani wala hana hesabu. Yani alikuwa anatoa kutoa kwa mtu ambaye kwamba haogopi umaskini wala ufakiri. Lakini sio kwamba ilikuwa nyumbani kwake hakuna kitu. Mtume alikuwa navyo. Soma vitabu vya historia, soma vitabu vya tarikhi uone Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vitega uchumi vingapi: mashamba, ngamia, sijui nini, kadha kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kipando chake kizuri. Ngamia Mtume ilikuwa kila mmoja akiona kipando chake anasema hii ni ya Mtume, si ya mtu mwingine. Yani kama sasa hivi unapozungumza manini, maviaite na vitu gani, magari ya kifahari, yani ndio kipindi hiki wale ngamia ambao kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapanda. Kaswa, msome sifa zake zilikuwa namna gani. Kwa sababu ikhwani, tuambiane ukweli, yani hakuna sheria katika kupanda daladala. Yani mimi huwa nawaambia ndugu zangu kwamba kupanda daladala ni haramu, isipokuwa katika kanuni za kiusulu fiqh wanasema aldharuratu tubihu almahdhurat, dharura huwa zinahalalisha yale yaliyoharamishwa. Ni kama mtu anapozidiwa na njaa yuko porini, unaambiwa anaweza kula nini? Anaweza kula nguruwe ili ajihifadhi asife. Ndio kupanda daladala. Wallahi kupanda daladala ni haramu.
Kwa sababu gani? Sisi kila siku tunaweka mihadhara misikitini, ikhtilatu ni haram, ikhtilatu ni haram, haifai wanawake na wanaume kuchanganyikana, hii kadha kadha. Mtu unakuta ametoa macho kweli kweli, ikhtilatu ni haram. Njoo muulize, habibi, wewe uko na hata baiskeli ya kutembelea? Ah, shekhe bwana, bado sijaruzukiwa. Muongo basi, unadanganya watu, kwa sababu kama huna kipando, ikhtilatu ni lazima. Umeketi kwenye daladala hapa, limekuja jimama kubwa limeketi hapa pembeni, tuambie toka toka, ikhtilatu haram, kakae kule. Unaweza kumwambia hivyo? Haya, umeingia katika daladala injaa kweli kweli, umeingia jimama kubwa, tuko vizuri sana, limeelekea huko huko kwingine, umeachia wewe na ikhtilatu yako. Sasa tuambie, tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya yote unaweza kumiliki gari pasi na nini? Pasi na pesa haiwezekani. Kama haiwezekani kuwa, yani kutokuwa na gari huwezi, basi wewe bado kuna baadhi ya mambo yani huwezi kuongea, kwa sababu lazima upande daladala. Ukipanda daladala ikhtilatu lazima. Haya, unakuja kuumiza watu misikitini huko, ikhtilatu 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 ikhtilatu, haram haram. Wewe mwenyewe ndio mtu wa kwanza unafanya nini? Ikhtilatu. Lakini kuna sifa za yani Baitul Muslim, nyumba ya Muislamu. Huwezi kuwa na nyumba yenye sifa ambazo kwamba sheria inataka nyumba ya Muislamu iwe kama huna mali. Takutolea mfano. Uislamu ama sheria inataka wanawake wahifadhiwe, inataka wanawake wastiriwe na mfano wake. Yaani haiwezekani ya kwamba wao ukawa unaishi katika room ya kupanga, alafu unasema yani ikhtilaf, yani zile za mchanganyiko, alafu unasema kwamba unaishi katika nyumba ya nini? Nyumba ya Kiislamu. La, mke wako atakuwa anafua pale nje, mabinti zako atakuwa anafua pale nje. Na urongo shekhe, yani haiwezekani kwa mwanamke eti anafua pale au anapika, amevaa niqabu, amevaa gloves, amevaa nini. La, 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 urongo, tusidanganyane. Tunajua sisi kina mama wakiwa wanapika ama wakiwa wanafua wanakuwa katika hali gani, wanajiachia tu. Mke wako ameinama pale, watu wanapita, mke wa shekhe fulani bwana yule anafanya nini? Anafua nguo pale. Wewe unaona hiyo ni heshima ya mwanamke hapo iko? Haiko. Nyumba ya Muislamu iko hapo? Haiko nyumba ya Muislamu. Nyumba ya Muislamu lazima iwe imejihifadhi, lazima imestirika, sehemu za kupika ziwe zimeistirika, sehemu ambazo kwamba wanawake wanafua ziwe zimeistirika, sehemu ambazo kwamba wanawake wanakuwa wanakaa wanafanya mambo yao ziwe zimehifadhika. Hiyo ndio nyumba ya Muislamu. Kwa hivyo tukianza kuzungumza ndugu zangu masala na mali na Uislamu hatuwezi kumaliza. Yaani huwezi kutofautisha Uislamu na mali. Mali inafungamana na Uislamu na Uislamu unafungamana na mali. Hapa tumeketi msikitini, mabusati mazuri, haya mafeni mazuri na kila kitu. Ni mali hizi. Ni mali. Lao watu wasingewekeza hapa, ingekuwa hatuwezi kukaa namna hii. Ndio maana yake kila siku watu wanapiga kelele katika misikiti, toeni pesa, toeni pesa, toeni pesa. Msifikiri kwamba ni watu wanapenda pesa. Ndio Uislamu unataka hivyo. Yatakikana mutafute alafu mulete. Unajua kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakosea sana. Unaposema mashekhe wanapenda pesa sana, mashekhe wanapenda pesa sana. Kwa sababu hawa watu nyinyi ndio mliowakabidhi hii, ama sivyo? Hii misikiti, vituo misikiti na mfano wake mmewakabidhi kina nani? Mashekhe waendeshe, si ndio? Sasa wataendesha na maji pasi na pesa? Kunahitajika pesa, kwa sababu sisi sote hatuwezi kuja msikitini hapa tukawa tunaadhini wote, tunaswalisha wote, tunatoa mihadhara wote. Hapana, lazima tugawane majukumu. Kuna watu wengine watakuwa wanatafuta, wengine watakuwa wanafanya nini, wanaendesha. Kwa hivyo mnapoitishwa mali tusiwe tunazungumza hapana, ndio Uislamu, ndio sheria inataka hivyo. Tunaelewana vizuri sana. Pesa ndio zinazotupa heshima, pesa ndio zitatupa power. Nikimalizia maudhui yangu, na nimerefusha sana kuonyesha mali inakuwa vipi. Juzi tuliona India ilishambulia Pakistan. Baada ya Pakistani kushambuliwa na India, haikulia, haikutoa vilio kuililia nini Umoja wa Mataifa, wala haikuomba ruhusa ya kufanya nini, ya kulipiza kutoka kwa Umoja wa nini wa Mataifa. Ililipiza tu moja kwa moja. Kwa sababu gani? Wana pesa, wana power. Alafu chukua mfano mwingine uliotokea siku ngapi nyuma hapa, Israel ilipoishambulia Syria, tena ikaenda ikashambulia mabomu karibu kabisa na State House ya Syria. Akatoka rais wa Syria, jamani, nauomba Umoja wa Mataifa Iangalie hili swala ambalo kwamba inafanya Israeli si swala la kiungwana kabisa, ni swala hatari kabisa kwa usalama wetu. Kwa hivyo tunaomba hili swala, yani kabla mambo hayajakuwa mabaya, Umoja wa Mataifa yani anaongea tena huku unamuona kabisa yani uso umekuwa mwekundu, yani anaona haya, anatafuta maneno ya kubembeleza Umoja wa Kimataifa. Wameenda wamechukua Jabal Sheikh, wameweka kambi kubwa pale. Alafu akamwambia hapa tuko ili ukiamka tu State House pale asubuhi ukiangalia mlimani ujue wanaume tuko hapo, ujue huna jeuri. Tuko vizuri sana. Ya Jabal Sheikh iko juu hivi, alafu ile ikulu iko chini. Alafu wameweka kambi kubwa pale. Wanaambia ukiamka ukiangalia ujue wanaume tuko hapo, kwamba huwezi kusema isipokuwa kwa amri yetu. Kitu gani kinachomfanya yule bwana anyamaze afanye nini? Ardhi zimechukuliwa hata wamekaribia Damascus. Wanasema na bado tu. Kitu gani kinachomfanya yule anyamaze? Hana power. Hana power. Angalia Pakistani iko na nani? Iko na China na iko na nini? Na Japani, si ndio? India yenyewe ina power, ina nuclear, alafu iko na Amerika, alafu iko na Israel, alafu iko na Urusi, alafu iko na Ufaransa. Zote hizo ni super power. Lakini huyu huku naye ana power kubwa. Hakuna kuangalia huku kuna Muamerika kuna nani, la, niko na power. Kwa hivyo hakadha sisi tutalia huku Waislamu tunanyongeshwa kadha kadha, hamiliki. Nani atakusikiliza wewe? Nani atakusikiliza? Kama si juzi gani hapa kuna yule kiongozi wa hawa nini Mabohora alienda Kenya. Amefikia Mombasa pale, amepokelewa na gavana wa Mombasa, alafu amepokelewa ile rasmi kabisa na wanajeshi na nini na magwaride na nini. Yule ni kwao ni kiongozi wa dini tu Mabohora, yaani ndio kiongozi wao wa dini, si rais, si gavana kwao, la, ni kiongozi wa dini. Lakini kiongozi wa namna gani? Ni kiongozi kama sisi mashehe? La, ni kiongozi ambao kwamba anamiliki mabilioni ya pesa duniani. Angalia Mabohora, angalia, ingia kwenye soko la dhahabu, kwenye nini, kote hapa na nchi zote za nje, utakuta katika watu wako mstari wa mbele nini? Ni mabohora. Kwa hivyo serikali inapoambiwa amekuja kiongozi wa bohora, wanajua kwamba amekuja nani. Tuko vizuri sana. Wewe sema sijui hapa amekuja shekhe wetu sijui nani huyu ndo alimul ala, maliza sifa zote, lakini watu hawatotoa hata mgambo kuja kumpokea. Tuko vizuri sana. Lakini watu wakisema tu anakuja kiongozi wa mabohora, wanajua anakuja nani. Pesa ndio inayosema. Wala wanajeshi hawakwenda kumpokea labda mwanachuoni huyu kwa imani yao na nini, hawajui mwanachuoni wao. Wanajua hii ni pesa, hii ni dhahabu inakuja. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, masala haya mali ni masala muhimu, tutulie, muhimu sana, tutafute mali za halali, alafu kisha tuimarishe dini yetu, tuimarishe Uislamu wetu, tuimarishe masala ambayo kwamba inafungamana na dini yetu. Hapo ndipo tutaweza kukamilisha mambo. Na huwezi kupata akhira ndugu zangu pasi na kuwa nani, lazima umiliki hata kidogo ndio uweze kuitafuta akhira. Tuko vizuri sana. Wewe umekuja hapa kuswali, umekaa una amani na nini, bila shaka una kitu kidogo ambacho kwamba watu wako wamefanya nini, wametulia. Wallahi mtu nyumbani kwako umeamka hamna kitu, mchana hujui mtakula nini, usiku hujui utakula nini. Wallahi hakuna mtu angekaa kunisikiliza hapa. Naamini kwamba nyumbani kwenu hapa asubuhi mmekunywa chai, mchana iko lunch na jioni pia dina iko. Hata kama si hivyo lakini iko, ndio mmekaa kunisikiliza. Wallahi ingekuwa hakuna mtu angekaa kunisikiliza hapa. Kwa sababu mtu anakuwa ni mwenda wazimu, yaani unaongea naye hapa lakini yuko dunia nyingine kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kunisikiliza, awabarikie katika biashara zenu, katika mali zenu, katika kila ambacho kwamba mlichokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabarikie. Kile sekunda ambayo kwamba muloketi hapa kumpa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalipe badali. Na pia viongozi wa msikiti huu wa Songea, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awaimarishe. Mwenyezi Mungu aupe nguvu msikiti huu kiroho na kiuchumi, na aimarishe vitega uchumi vya msikiti huu na wanaosimamia, na ndugu yetu pia Sheikh Othmani. Mwenyezi Mungu ambarikie, ampe izza, ampe kuwa, ambarikie na muongeze. Na nyinyi nyote pia na watu wenu wote, Mwenyezi Mungu awabarikie, awazidishe, awape power. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'a marhuma وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما ولا مطرودا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، والحمد لله رب العالمين.
Hii ni Mtoro TV.